Naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa ajili ya kutujalia pumzi ambayo tunaipumua leo. Bila Mungu sidhani kama kuna kitu kingine chochote. Lakini pili, niombe kwa unyenyekevu mkubwa sana nimshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa kufanya ule mchakato mpaka majina yetu yakarudi. Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi sana. Lakini tatu, napongeza nyinyi madiwani wa Chama cha Mapinduzi ambapo sisi tumepata kibali ya kuwa viongozi wenu kupitia mchakato ule wa kura za ndani za maoni. Waheshimiwa madiwani, nawashukuru sana, Mungu awaongoze. Nishukuru familia yangu, mke wangu na watoto wangu. Madam, nakushukuru sana. Na watoto wangu wako wapi jamani? Sisi tunasema mpo kweli, simameni tu. Jamani, hawa ni watu walinipa moyo sana. Na niseme kwenye maendeleo yoyote bila familia mambo hayaendi. Kuna saa nilikata tamaa, lakini wakasema baba nenda. Mke wangu nakupenda sana. I love you so much. Asanteni. Mheshimiwa Naibu Meya, ninaomba niseme mambo machache. Jambo la kwanza nilitangulia kusema awali, baraza letu hili, mimi kwa sababu ni meya kwa mara ya pili, ninaomba niseme kwamba tutaanza pale tulipomaliza kwenye baraza la 25 la 2020-25. Ni katika baraza lile ambayo imefanya miradi mikubwa, miradi ya kimkakati ambayo haikukamilika. Mheshimiwa madiwani, tumeshaingia kwenye baraza, naomba tuanze hapo tulikoishia. Tuna jengo la jiji halijakamilika, tuna stendi ya Bondeni haijakamilika, kuna soko la Kilombero pia haijakamilika, soko la kwa Mrongo halijakamilika, eneo la mapumziko la bonde la Mtotemi haijakamilika, uwanja wa Arusha Sports Complex kule Bondeni City haujakamilika, lakini vituo vya afya, barabara na miradi mingine yote haijakamilika. Kwa hiyo naomba tuanzie hapa, kwa sababu tukija na vision yetu nyingine mpya, maana kuna miradi tutaacha kama ikichechemea. Kwa hiyo niombe sana tuanze pale tulikoishia. Jambo langu la pili ambalo inakuwa kama kipaumbele, waheshimiwa madiwani, mnafahamu sana kipindi cha mvua halmashauri ya jiji la Arusha inakutana na changamoto nyingi sana, na Mheshimiwa Joseph Modest Mkude ni shahidi sana. Maandamano ya hapa na pale, wananchi wamefunga barabara, diwani katembezwa kwenye madimbi ya maji, ni kwa sababu ya ubovu wa barabara. Niwahakikishie kwamba jambo lile sasa litaenda kuwa historia. Na mkurugenzi, nikuombe, najua kuna mahuisho ya bajeti. Wakati tunahuisha bajeti hii ya nusu ya mwaka, kipaumbele kikubwa sana tupeleke kwenye barabara, ili barabara zetu ziweze kupitika katika wakati wote wa mwaka. Arusha oye! Lakini sambamba na hilo, tutahakikisha tunajikita kwenye kuweka vivuko, tutajihakikisha tunajikita kwenye kuweka mitaro ya maji ya mvua, lakini baadaye tutaweka na nini na vifusi kwenye barabara zetu. Bahati nzuri tunayo motor grader mpya tulinunua mwaka jana kwenye baraza lililopita. Tuna magari makubwa mapya mawili ambayo yataenda sasa kufanya nini? Kufanya zoezi hilo la kuhakikisha barabara zetu zinakaa salama, zinakaa vizuri, na waheshimiwa madiwani mtakuwa mkitembea kifua mbele kwa ajili ya kuwa na barabara sahihi. Na mimi naamini baraza hili la 2025 2030 ni baraza itakayoenda kufanya miradi mikubwa sana ya kimkakati na ya maendeleo, na sina imani kama kuna diwani atakimbizwa tena na wananchi kwa ajili ya ubovu wa barabara zetu. Hicho ni kipaumbele cha kwanza, lakini katika kipaumbele hicho hicho tutaangalia pia namna ya kuweka taa za barabarani, tutaangalia namna ya kuweka kamera haswa kwenye eneo hili la CBD, kwa sababu huu ni mji wa utalii, lazima tuhakikishe tuna usalama wakati wote wa mwaka. Na niseme tukitoka kwenye barabara hatutaishia kwenye barabara. Nilisema awali kwamba kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 Arusha ilikadiriwa kuwa na wakazi 617,000 kwa wakati ule. Maana yake katika takwimu zile ilionekana vijana ni zaidi ya 60%. Tuna changamoto kubwa sana kwenye eneo la ajira. Waheshimiwa madiwani, itabidi tukae chini tuangalie kupitia 10% ya ule mfuko wa kina mama, vijana, watu wenye ulemavu, tuangalie namna ya kuelekeza zile hela kwenye kwenda kutengeneza ajira. Bahati nzuri Mheshimiwa mbunge Paul Christian Makonda na naibu wa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo naye amenidokeza kwamba ameweza kuwashawishi wawekezaji zaidi ya 1000 watakaoenda kuwekeza kwenye eneo la viwanda, kwenye sekta ya viwanda.
Yote hiyo ni katika kutengeneza ajira. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, katika hilo pia tusimame imara, kwa sababu taifa lenye vijana ambao hawana ajira ni changamoto kubwa sana. Na nyinyi mnaona sasa hivi wale wanaochochea vurugu na fujo wanapitia kupitia wapi? Kupitia vijana wetu. Kwa hiyo lazima tufikirie nje ya box. Eneo lingine ambalo ninafikiria sana kwamba tutaweka nguvu zetu kubwa ni kwenye eneo la utalii. Tukumbuke Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara wa utalii, na jiji letu la Arusha ni lango la utalii, ya watalii kwenda kwenye hifadhi zote zilizo kaskazini mwa Tanzania. Maana yake tutafanya maboresho makubwa sana kwenye sekta ya utalii na tutaanza na usafi wa mazingira. Jiji letu lazima liwe safi. Tunataka Arusha iwe na hali kama ambayo inayo jiji la Kigali. Kigali ndio jiji safi kuliko majiji yote katika bara letu la Afrika. Na nategemea jiji la Arusha litakuwa jiji linalofuata katika utaratibu huu wa kuwa majiji safi. Na naomba waheshimiwa madiwani tushirikiane katika hili. Watu wa sekta ya afya, idara ya afya, mkurugenzi, naomba waweke nini? Waweke mguu sawa. Niwaombe. Mimi kwa kawaida sio meya mwenye vurugu, lakini katika hili la usafi, ndugu zangu, niwaombe hebu kila mtu afanye kazi zake. Mawakala wa taka tuliwapa mikataba ya miaka mitatu kipindi fulani kwa ajili ya waweze kuaminika na financiers na mabenki, lakini magari bado naona yanakuwa kama sio sawa, yale magari ya kuzoa taka. Kwa hiyo niwaombe sana kila mtu afanye sehemu yake kuhakikisha jiji letu linakuwa safi. Lakini kwenye sekta hiyo ya utalii Arusha, nyinyi mnajua tuna aina kama tatu au nne za utalii. Kuna utalii wa safari ambao ni huu wa kawaida wa wageni kwenda kwenye hifadhi zetu za wanyama, lakini kuna utalii wa mikutano, kitu ambacho kinafanyika kwenye ukumbi wa Arusha International Conference Center. Lakini jiji pia tumejenga ukumbi pale eneo la Levolosi kwa ajili ya kuhakikisha utalii huo na ukumbi huo unaleta wageni wengi katika jiji letu. Kwa hiyo sambamba na hilo, tutaenda pia na utalii wa kimichezo. Tutataka kuleta wageni katika jiji letu la Arusha kwa ajili ya mechi mbalimbali, na haswa tunategemea pia, kuna kipindi fulani tuliongea na mkurugenzi namna ya kununua timu ya daraja itakayocheza Premier League, lakini kwa bahati mbaya hatukuwa na uwanja. Kwa hiyo mimi ninaamini baraza hili litakuwa baraza la kwanza kununua timu ya mpira wa miguu ambayo italeta Simba, italeta Yanga, italeta timu zingine katika jiji letu la Arusha. Hii ni katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ile azma yake kubwa ya kuipaisha Tanzania kimataifa kwenye sekta ya utalii. Sasa tutapitia safari, tutapitia michezo, tutapitia mikutano, lakini tutapitia pia utalii wa kimatibabu. Kituo cha afya cha Kaloleni ambako mimi ni diwani pale imeanza kupokea wageni kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kufanya vipimo pale. Kwa hiyo naye ni nini? Na aina nyingine ya utalii. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, tushirikiane sana kuhakikisha kwamba jambo hilo linaenda sawa. Kwenye sekta ya elimu pia hatutarudi nyuma. Najua tumejenga shule nyingi, na mimi nguvu yangu au mkazo wangu, twendeni kwenye kukarabati. Kuna saa tunajenga matundu ya vyoo, wakati mengine yameziba. Kwa hiyo niombe twendeni tukafanye ukarabati wa maeneo ambayo yameshajengwa lakini yameharibika. Hiyo ni jambo la msingi sana. Hali kadhalika kwenye sekta ya afya tutaenda sambamba hivyo hivyo. Ni mkurugenzi, naomba jambo moja kwenye sekta. Unajua haya yote nayasema, lakini mwisho tutahitaji pesa. Haya yote nayasema, lakini mwisho tutahitaji nini? Pesa. Kwenye ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mkurugenzi, timu yako ikae mguu sawa pia, sio kwa ajili ya kumtisha mtu yoyote, lakini tunataka tukusanye mapato kwa asilimia zote zinazotakiwa ili tuweze kwenda kupeleka kwenye miradi ya maendeleo. Sasa tutaangalia tutafanyaje, tutaongea kwenye kamati ya fedha, tutaongea kwenye kamati mbalimbali ili tuweze kukusanya mapato. Nikielekea mwisho, waheshimiwa madiwani, baraza la madiwani linatengenezwa na madiwani pamoja na wataalamu. Sisi ni timu moja. Sitegemei unakuja kwenye baraza la madiwani kuja kuwakamia wataalamu. Hapana. Sitegemei unaenda kwenye ofisi ya kata kwenda kumshughulikia mtendaji wa kata. Maendeleo hayaendi kwa utaratibu huo. Tuende tukishirikiana na wataalamu pale ambapo kuna changamoto, tukae tuangalie namna ya kutatua, lakini sio kufanya migogoro. Haifai unamkuta mtendaji pale, kazi yako ya kwanza unataka kuanza kumshughulikia. Hiyo sio utaratibu mzuri. Na nyinyi watendaji, watumishi wa halmashauri, fanyeni sehemu yenu. Ukiona diwani anakushughulikia, pengine kuna saa wewe ufanye nini sehemu yako. Kwa hiyo kila mtu afanye sehemu yake ili halmashauri yetu iende mbele. Arusha oye! Arusha oye!
Ndugu zangu, nina mambo mengi ya kusema, lakini kikao kimekuwa kirefu kidogo. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, nafikiri utakuwa mkuu wa mkoa nimekutabiria kama mara mbili mara tatu. Mkuu wetu wa wilaya ana dharura mahali, lakini kwa namna ya kipekee niwaletee salamu za Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Michezo na Sanaa, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mbunge. Ana maono makubwa sana na jiji letu la Arusha. Alitamani sana asubuhi kwa mahali hapa, lakini leo kuna semina ya mawaziri na manaibu waziri. Kulikuwa na semina ya mawaziri na manaibu waziri, alitaka sana kuja hapa lakini ameshindwa. Amesema yuko sambamba na nyinyi, ana maono makubwa mno. Yaani Arusha ambayo Makonda anaiona ni Arusha ambayo pengine ni Arusha ya miaka 20, 30, 50 inayokuja. Ni Arusha ambayo itakuwa bora sana. Kwa hiyo amewasalimia na amesema yuko sambamba na sisi, lakini pia tumuunge mkono, tumpe moyo. Viongozi wenye maono makubwa wana changamoto ya kukata tamaa sometimes kama hatapata uungwaji mkubwa wa mkono. Kwa mfano kwenye sekta ya utalii amesema tayari amepata wawekezaji zaidi ya 50 ambao wako tayari kufanya uwekezaji wa hoteli za nyota 5 ndani ya jiji letu la Arusha. Hoteli ya nyota 5 ni kama hoteli ya Grand Melia. Sasa zijengwe 50 katika jiji la Arusha. Hiyo ni kiasi gani cha ajira inaenda kutengenezwa? Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda anawasalimia sana, na I hope kwenye baraza linalokuja au pengine hata kesho anaweza akaja. Ndugu zangu, nizidi kuwashukuru sana. Niwatakie kila lililo jema. Madiwani wapya ambao sio wapya, sasa kila mtu ameapa ni diwani mpya. Baraza la madiwani, hili baraza ni la upendo na mshikamano. Tuungane kwa pamoja tufanye kazi. Ninajua tuna changamoto nyingi kwenye kata zenu, na mimi ni meya wa kwanza kutembea mitaa yote 154. Kwa hiyo najua changamoto ya kila mtaa, na nitakuwa meya ambaye hakai ofisini, nitakuwa kule kwenu tukifanya kazi. Kwa hiyo niwatie moyo, mmechagua chaguo lililo sahihi, mmefanya kazi kubwa, tuendelee kushikamana. Wataalamu, niwatie moyo, hatujaja kuwashughulikia, tumekuja kuwatia moyo, lakini tutaenda kwa mwendo wa kasi. Wataalamu, tunasoma sawa? Tutaenda kwa mwendo wa nini? Tutaenda kwa mwendo kasi kwa sababu tuko nyuma sana, lakini wahakikishie mko salama. Madiwani pia mko salama. Kwa hiyo maana yake wote kwa pamoja tuko salama. Mheshimiwa Tojo, nakuona hatujakuweka kwa referee. Sasa hizi ni meya, unajua, si unajua? Tojo ananiambia lazima tuelezane, si ndio jamani? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nikupongeza sana. Umefanya kazi kubwa na wilaya yetu iko salama. Ulileta wakati wa maandamano kipindi fulani, lakini umeyadhibiti sana. Kwa hiyo nikutie moyo, nikupongeze sana. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Wilfred Ole Soilele, mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wa mfano. Jamani, pigeni mwenyekiti makofi. Umefanya kazi kubwa sana. Nikutie moyo sana mwenyekiti, unatupeleka vizuri, bila kumsahau mwenyekiti wa UWT ambaye yuko mahali hapa. Mwenyekiti, hongera sana. Unaupiga mwingi kweli kweli. Lakini na viongozi wote wa chama walioko mahali hapa, Mungu awabariki sana. Nikifika hapa kwa sababu sasa kama mwenyekiti wa kikao hiki, naomba sasa nitamke rasmi kwamba kikao cha kwanza cha baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha cha mwaka 2025 2030 naomba nitangaze kwamba nimekifungua rasmi. Asanteni sana.